Haleluya.
Irabasi.
Asante Yesu Kristo.
Umestahili.
Tunakutukuza Bwana Yesu. Tunalibariki jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya zawadi uliyoitoa kwetu. Tupatia siku inayofanana na kusudi lako, kwa sababu umetufanya tuwepo tena kwa ajili yako. Tunakurudishia heshima zote na utukufu wote, kwa sababu unastahili kuabudiwa na kila mwenye mwili. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu kujihudhurisha juu ya kila nafsi yenye kutamani, kila nafsi inayokuhitaji, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu, tena unabaki kutawala na kumiliki akili zetu, fahamu zetu tunazikabidhi mikononi mwako. E Bwana, ninaomba jihudhurishe kwenye ufahamu wetu, mioyo yetu ipokee kile ambacho umekikusudia, kwa sababu unawaza mawazo mema usiku na mchana kwa ajili yetu, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia. Asante kwa ajili ya huyu mtu ambaye umemleta katika nyumba yako. Asante kwa sababu umemshika kwa mkono wako wenye nguvu, kumlinda na kumtetea kinyume na mishale ya yule adui, kinyume na mawindo ya yule adui. Heshima na utukufu tunakurudishia asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya Pasaka wetu Yesu Kristo ambaye tayari alishatolewa kwa ajili yetu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umetununua sisi kuwa mali yako na sisi ni watumishi wako. Karibu Bwana, jihudhurishe katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Glory basi.
Naomba ukae. Karibu sana kwenye ibada nzuri. Mungu abariki praise and worship. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaendelea na ujumbe wetu, maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Haleluya. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa 14 anasema, nimeumbwa, nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba hapa duniani na vilivyoko kule mbinguni. Hakuna kiumbe kinachoweza kufanana na mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Na hasa unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, thamani yako inarudi kwenye mpango wa Mungu, mpango aliokusudia wakati Mungu anamuumba mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe pekee ambaye ndani yake kuna kipande cha pumzi ya Mungu ndani yake. Nipe masikio yako kwa sababu kuna kitu nataka niongee. Kuna wengine mtatusikiliza kwa njia ya YouTube baada ya kutoka hapa. Naomba fuatilia vizuri ujumbe huu, utakusaidia kujitambua. Kuna mahali wakati mwingine unalia, mbingu haziwezi kukusaidia na hata ibilisi hawezi kukuachia, kwa sababu unalia tu kwa uzembe wa kutokujijua wewe ni nani. Basi kwa hiyo msaada mbinguni hauwezi kupatikana na huwezi kupata msaada kwa wanadamu hapa duniani. Msaada utaupata pale tutakapojitambua. Basi haleluya. Unajua kuna wakati mwingine tunagombana na Mungu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya mwenyewe, halafu Mungu yeye anakuja tu kukusaidia. Ila wewe unataka Mungu aanze, unalia na Mungu ili afanye, na yeye hawezi kufanya. Kitabu cha Luka sura ya 9 nakisema tu mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote.
Sikilize vizuri. Na kuponya maradhi. Mstari wa pili atasema hivi, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Nasikia? Yaani wale ambao wanafanyika wanafunzi wa Yesu, wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, amewapa uwezo na mamlaka ya pepo wote na kuponya maradhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sikiliza sasa. Kwanza umefanyika mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Halafu haikuishia hapo, umepewa uwezo na mamlaka. Haya mambo haya ninayokufundisha, haya ambayo nimetangulia kuyasema, yanakupa nafasi fulani wewe, yanakupa wajibu fulani wewe, yanakupa mamlaka fulani wewe kufanya mambo fulani ambayo hauhitaji msaada wa mtu yeyote. Wanyama wengine hawana nafasi hiyo. Halo? Halo? Matendo sura ya 8 mstari wa 36, 26, 36 mpaka 40. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu ni Kristo, Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Sikiliza vizuri. Naweza kama nimekuletea andiko sijakueleza vizuri ujue kwa nini nimeliingiza hapo. Nataka kuzungumza uwezo ulioko ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akiwa na roho fulani ndani yake. Ukiwa na roho wa Mungu hasa ndio unayomzungumza hasa. Lakini pia hata walio na maroho ya mashetani. Nazungumza namna mwanadamu alivyoumbwa, tofauti kubwa kati ya mwanadamu na viumbe wengine. Sasa ukisikia mtu ameanguka, alikuwa angani, usishangae. Ni hali fulani ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akishirikiana na roho yoyote ile, hawi kiumbe cha kawaida, anaweza kufanya mambo ya ajabu. Huyu hapa nazungumza habari za Filipo akiwa amejaa roho wa Mungu. Akiwa amejaa roho wa Mungu. Amekutana na towashi yule katika safari zake. Towashi alikuwa anatoka kuabudu. Amemshuhudia, amemwamini Yesu, amembatiza. Baada ya kumbatiza, Biblia inasema Filipo akatoweka. Roho wa Mungu akambeba Filipo, akaonekana kwenye miji mingine, Azoto na miji mingine akihubiri. Ameachana na huyu towashi hapa. Biblia inasema kwamba towashi anashangaa Filipo hayupo.
Amembatiza, walivyotoka kwenye maji akashangaa mwenzake hayupo. Sasa unaweza ukakimbia ukaingia vichakani, huyu jamaa ni mtu wa kawaida au ni mtu tu, lakini amejitiuni kukaa na Roho wa Mungu ndani yake vizuri, na amempa nafasi ya kutawala maisha yake, yuko tayari kutumika kuwa chombo chake. Alafu anasema nataka nikuonyeshe kwamba unaweza kuwa mtu wa ajabu. Akamchukua akaondoka naye, akampeleka kwenye miji mingine, akasema Filipo, usipate shida ya kutembea na kuhangaika uchoke, nataka nikusaidie ufike haraka tukahubiri Injili. Roho wa Mungu akamchukua na Filipo akaenda kwenye miji mingine. Fikiri umetoka hapa Kiluvya, alafu nashangaa ghafla umenibatiza, alafu ghafla uko Mbagala. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko Mbagala, hata kama tu uko maili moja, si kitu cha ajabu. Hata tu tuko hapa alafu nashangaa uko Kibamba. Hapa maandiko haya yanaonyesha jinsi ambavyo mwanadamu ni kiumbe cha ajabu katika viumbe ambavyo Mungu aliumba. Kuna uwezo mkubwa ndani ya mwanadamu. Sasa sikiliza, na kila aliyezaliwa na mwanamke na baba yake mwanaume hapa duniani, ndani yake kuna kitu maalum ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya yeye kufanya mambo fulani hapa duniani. Hakuna aliyekuja hapa duniani tu apite, aolewe, aoe, afe, aondoke. Sio. Kila aliyezaliwa kaikanyaga ardhi hii ni mtu maalum kwa kitu maalum. Naomba mnisikilize vizuri. Wewe ni mtu maalum kwa kitu maalum. Sikiliza niwaambie. Unaona kwa mfano haya majengo hapa tuko humu ndani humu. Sio wote tunaweza tukajenga. Kuna zingine zile zinaitwa conduit pipe. Mimi ukiniambia conduit pipe naifanyaje na hii iko hapa kwa ajili ya nini sielewi. Lakini wako watu maalum ambao wameweka kwa ajili ya hiyo. Akifanya uzembe anadaiwa kwa hiyo. Asipowajibika kwa Mungu kwa uaminifu anawajibika kwa Mungu kwa hiyo. Haleluya. Kuna watu hapa unaona maua hapa yamesokotwa vizuri, yamepangwa vizuri. Unaweza kufikiri kitu cha kawaida na ukapuuza. Kwa nini viko hivi hapa? Kwa ajili ya Mungu. Wala haviko kwa ajili ya kukufurahisha wewe, hapana. Unanisikiliza, kuna hivi vitu unasikia, na mimi naongea peke yangu lakini unanisikia sauti kubwa. Wako watu ambao wanajua hiki kichomeko hapa kinakuwa hivi. Kila mtu amezaliwa akiwa mtu maalum kwa kitu maalum. Sikiliza, shida inakuja. Mtu unapoishi hapa duniani, unamaliza maisha hapa duniani, hujafanya chochote ambacho Mungu alikusudia. Inakuwa ni hasara ya kwako wala sio ya Mungu. Au kafanya kwa uzembe. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, hicho ambacho Mungu alikufanya uzaliwe, kilichosababisha Mungu akufanye uzaliwe ukiwa katika jinsia hiyo, hicho kilianza mashambulizi ya kushambuliwa toka awali, toka ukiwa tumboni mwa mama yako, na miungu wote wanakitaka. Sasa nataka kukujibu na maswali. Kwa nini lakini kama ndio hivyo, mbona mimi niko hivi? Ulianza vita toka asili, toka tumboni kwa mama yako. Nisikilize vizuri. Na kama hautajitambua, upigane, utengeneze mazingira ya kuachiwa huru ili uweze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia, utabaki hivi na utapita duniani hautafanya chochote. Lakini Mungu amekupa uwezo na mamlaka sio ya pepo wote, na kila kinachokuzuia nyuma yake kuna pepo. Sikiliza nikwambie, kila hali inayoshikilia maisha yako na kukukosesha furaha na kukunyima zile hatua ambazo unafikiri ungekuwa hujashikiliwa ungekuwa nazo, nyuma yake kuna pepo.
Iwe umaskini, iwe ugonjwa, iwe chochote kile, iwe kutokuolewa, iwe kushindwa maisha fulani, iwe chochote kile unachoona ni haki yako lakini haukipati, nyuma kuna pepo. Unajaribu kupambana na mambo fulani ili upate maisha ya aina fulani, kila unapotaka kufikia unashangaa kimetokea kitu cha ajabu kinakurudisha chini tena, unaanza upya. Ujue nyuma kuna pepo. Unaona nina haki fulani katika maisha yangu, natakiwa niwe mtu fulani, lakini hauoni kuwa mtu wa namna hiyo. Nataka nikwambie aliyekushikilia ni roho fulani, kwa sababu mwanadamu ndicho chombo pekee ambacho Mungu alikitengeneza ili kubeba roho. Kwa kila roho inatamani iingie. Uungu ni roho. Uungu ni nini? Ni roho. Na kila roho huwa inatafuta mwili. Mungu nisaidie. Mungu akupe wepesi kwenye akili yako uweze kudaka hiki kitu. Kwa nini hatui kama ambavyo Mungu alikusudia tuwe? Ndio hii inazungumza. Lile kusudi, ule mpango wa Mungu juu yako, Mungu aliupanga toka mwanzo, lakini Ibilisi aliujua toka ulipoanza kuingia tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo ulianza kufuatiliwa na pepo toka ukiwa kabla kwenye ulimwengu wa roho hujaingia hata tumboni kwa mama yako. Kama mimi sikuwa nizaliwe, kwenye historia wanavyoniambia wazazi wangu, sikuwa nizaliwe. Sababu wenzangu walizaliwa 6 juu yangu, 5 shetani aliwachukua, walikufa, akapona mmoja. Lakini ilipofika wakati wa kutafutwa mimi, ikawa ngumu kupatikana. Kwa wazazi wangu wakalazimika kwenda sasa kwa waganga. Wakanipa jina nilipozaliwa, wakanipa jina la Juma. Hivi unaelewa hicho kitu? Sijawahi kukwambia. Unaongea na Juma hapa. Nataka ufurahi kidogo. Sikiliza sasa vizuri. Nikiwa mdogo nikaitwa Juma, nazaliwa. Kwa nini? So, yule mganga walienda alikuwa anaitwa Juma. Baada ya miezi mitatu, kama miezi mitatu hivi, akaja naye padri akanipa jina Rafaeli, malaika au Mungu mponyaji. Miungu wangapi hao? Pazuri eh? Sasa hapo ninatafutwa na miungu wangapi? Usifikiri padri hana Mungu. Anamwakilisha Mungu katika ufahamu ule ule. Kwa sababu kusudi na dhamiri ya kweli ni kumtafuta nani? Mungu. Hello? Nimebatizwa Juma, halafu nikabatizwa nani? Rafael. Jina, sikiliza nikufundishe kitu hiki, kama uelewi wewe usinishangae mimi. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu mwanzo aliitwa Abraham. Abraham ilikuwa ni jina la miungu. Baada Israeli na yeye aliitwa mwanzo nani? Yakobo. Jina la Mungu ni Israeli. Na kufundisha vitu vikubwa sana uweze kuelewa, kwa sababu kama usipofahamu unabaki tu kwenye dini ya ulokole. Na mimi sipendi ubaki kwenye dini. Kwa wakati mwingine wanafundishaga vitu alafu natulia nasema hivi, Mungu kwa nini unaniruhusu nifundishe hawa watu? Hivi wanaelewa kweli? Mbona naona kama mko hivi hivyo tu, kama watu ambao kama hamuelewi hivi. Sikutegemea muwe hivi.
Yesu asifiwe. Nimesema hivi, toka kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa unatafutwa na miungu wa aina ngapi? Mbili. Mungu wa kweli ana mahesabu yake na ana mpango na wewe, lakini miungu nao wanakutaka wewe, kwa sababu uungu ni roho. Kila roho huwa inatafuta nini? Mwili. Ili ifanye kazi lazima iwe na nini? Na mwili. Sio kitu cha ajabu. Cha ajabu kutokujua ndio ajabu. Kutokujua na kutokujifahamu ndicho kitu cha ajabu, lakini kuandamwa na miungu wawili sio kitu cha ajabu. Na ndio maana unaweza kushangaa unapozaliwa, hata kama hawakwenda kwa waganga, lakini ukizaliwa kitu cha kwanza unapewa jina la shangazi au la bibi. Umesha, maana yake miungu nao wamepata nini? Nafasi. So bibi anawakilisha mizimu au babu anawakilisha nini? Mizimu. Sasa mimi wakakomesha kabisa, wakaweka Juma ili ijulikane. Lakini Yesu alinipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikaanza kulikataa lile jina toka nikiwa bado kwenye dini. Yaani jikuta tu wakiniita na kasirika. Wakiita Rafael najisikia bila kujua. Haleluya. Na nikiwa mdogo nakumbuka kwenye umri wa miaka kama nilikuwa nimejitambua kama 6 hivi, 6 7, alikuwa ananijia huyo mtu anaitwa Juma kwa njia ya ndoto. Alikuwa anakuja mzee mmoja ana kanzu ndani, ana kanzu alafu juu kaweka koti jeusi, alafu anashika na bakola ile iliyojikunja hivi. Alafu ananiambia kwamba wewe ni rafiki yangu, nimekuja nikutembelee, lakini tutakapokuwa umekuwa kuna kazi nitakushauri uifanye. Alafu anatoweka. Halafu nikawa ninaota ndoto nyingine, wanakuja watu weupe watatu, wananiambia wewe, ipo kazi ambayo utakuja kuifanya, tumetumwa tuje tukwambie, umechaguliwa, utafanya kazi fulani ambayo ukikua kawa mtu mzima tutakuja tukwambie. Sasa unaona eh? Naomba nisikilize vizuri. Usione mtu fulani yuko mahali fulani ukaanza kuhangaika, sijui ikoje, sijui iko vipi vipi. Hakuna mtu anayejiweka mahali. Tuko kwenye mpango. Lakini pia sio rahisi, iko vita ambayo lazima Mungu mmoja ashinde ndipo huyu mtu aweze kutumika upande wa huyo Mungu. Wakati ule wewe hujui chochote, mama yako na baba yako hawafahamu chochote, lakini ulimwengu wa roho kati ya Mungu wa kweli na miungu asiokuwa Mungu wa kweli walikuwa wana mahesabu na wewe. Sasa sikiliza, kwa sababu miungu hawana nguvu kama Mungu aliyekuumba kwa kusudi. Miungu wanakuja kushindwa, lakini vita yake lazima itakuchelewesha kwenye mambo fulani. Na kitakachochelewesha sana, kitakachowasaidia wale miungu ni ufahamu wako unaokuwa kidogo kidogo. Spidi ya ufahamu wako wa kukulia ufahamu wa kumjua Mungu ndio itakuwa spidi yako ya kudhihirika kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Kipindi hicho ambacho spidi yako, yani unavyoendelea kuwa mtoto. Jana nilikuwa nazungumza na wale wa darasa la Jumamosi. Nilikuwa nazungumza kitabu gani kile? Wagalatia. Ngoja nikuonyeshe. Galatia sura ya 4. Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: lakini nasema ya kuwa Nikianzia sura ya 3 nafikiri haitakuwa vibaya, alafu nikuunganishe kitu upate kitu. Tuko shule hapa. Sawa eh? Mstari wa 28 mpaka 29 anasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, yani Yesu amewachukua, amewanunua, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa twende pale chini, sikiliza. Anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Nasikia? Mrithi wakati wote anapokuwa mtoto, kama atachelewa kukua, baba yake na mama yake wamekufa, wameacha mali, wameacha majumba, wameacha mali nyingi, wameacha fedha na vitu vingi, lakini huyu waliyemwachia huyu mrithi akiwa mtoto, Biblia inasema anafanana na nani? Na mtumwa. Kwa nini? Anamalizia kwa ule mstari wa pili, anasema hivi, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na baba. Yaani mrithi anapoachiwa mali na wazazi wake, lakini yeye akiwa mtoto, anasema zile mali huwa zinakaa chini ya mawakili, baba wadogo au baba wakubwa, zinakaa chini yao, wanasubiri akue. Lakini kipindi ambacho hajakuwa anafanana na mtumwa. Hata kama gari ni baba yake, baba mdogo analitoa getini analiendesha. Akitaka kupanda anaweza kumshusha, hey, shuka, unataka kwenda wapi we mtoto? Rudi kakae na wenzako, kama mtumwa. Wanaweza wakauza shamba wakapata milioni 18, 20, halafu watakapokwenda mnadani kununua gari watamnunulia gari la plastiki, mdoli. Ni mtoto. Naongea kitu gani? Unanielewa ninachozungumza? Nasema kwa nini tunabaki hivi? Ni kwa sababu spidi yetu ya kukua inavyoendelea kuwa ndogo, ndivyo ambavyo mashetani wanazidi kushikilia ile hatima yetu. Ingawa sisi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana, lakini unavyoendelea kuwa mtoto, unavyoendelea kuwa hukui, Biblia inasema kwamba mali hubaki kwenye mikono ya mawakili mpaka wakati tulioamuliwa na Baba, utakapokuwa mtu mzima. Kuna vitu kadri unavyokuwa ndivyo unavyokuona uwezo wako, uwezo wa kimungu ndani yako unaendelea kukua, na utaanza kuona mapana na kina na marefu ya ufalme wa Mungu unavyotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Unavyozidi kuwa mtoto ndivyo ambavyo unazidi kuonewa na vitu vidogo vidogo ibilisi, hata vile ambavyo hawezi kupini. Jana nikasema hata vitu ambavyo vinabebwa na inzi nao watavileta tu hata inzi. Sababu huna hata rungu ya kusplay, huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita ilianzia pale, toka kule ukiwa unaandaliwa uzaliwe. Kitabu cha Mwanzo, tuende tukaangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21. Nataka nisemeje? Nasema kulikuwa na vita kali kati ya Mungu na miungu kwa ajili yako toka siku ile ulipotungwa mimba. Kwa sababu kila ufalme ulikuwa unataka wewe utumike upande wao. Kwa sababu kila ufalme unajua wewe ni kiumbe cha ajabu, ni kiumbe kizuri kinachoweza kutumiwa na ufalme wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka 26. Biblia inasema hivi, nipe masikio vizuri hapa. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia.
Na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Unanisikia? Nisikilize vizuri. Wakiwa tumboni, kwanza tunasema juu ya Israeli au Yakobo. Huyu Yakobo au Israeli, Mungu alianza kumsema toka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Niliwafundisha kwamba uzao wako utakuwa mtumwa miaka 400, lakini baadaye watatoka na mali mengi, na wewe litatokea taifa na mataifa watabarikiwa kupitia wewe. Lakini alikuwa anazungumzwa hapa Yakobo. Wakati huo Isaka hajazaliwa, maana naye Isaka ili amtoe Yakobo, kuzaliwa kwake ilikuwa shida. Sara alikuwa hapati mtoto, alikuwa tasa, lakini ndani kulikuwa na Isaka. Utasa ule haikuwa udhaifu wa tumbo, utasa ule ilikuwa ni vita vya kuzuia Isaka asifanye nini, sija katokea, sija kazaliwa. Haikuwa vita ya Isaka, haikuwa vita ya Ibrahimu na Sara, ilikuwa ni vita ya Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini basi Mungu kalazimisha Sara kazaa mtoto, amemzaa Isaka. Unajua mpango umetoka kwa Ibrahimu umekwenda kwa Isaka, watoto wazaliwe kutoka kwa Isaka. Mke wake Isaka Rebeka ni tasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sikiliza nikwambie, Isaka amemwombea mke wake kapata ujauzito. Lakini sikiliza nikwambie, Ibilisi akachomeka, akazaliwa tumboni watoto wangapi? Wawili. Na unajua mkakati ulikuwa ni kwamba kwenye kanuni mzaliwa wa kwanza ndiyo mrithi. Lakini mzaliwa wa kwanza huyu hakuwa taifa ambalo liko kwenye mpango wa taifa la Israeli. Hayuko kwenye mpango. Aliyekuwa kwenye mpango wa Mungu kulitokeza au kulizaa taifa la Israeli alikuwa ni Yakobo. Lakini kwenye kuzaa tumalizie ile mistari. Kwenye kuzaa, sikiliza. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwemo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Sikiliza nikwambie, wakati anataka kutoka Esau awe wa kwanza, akalazimika Yakobo afanye nini? Ashike kisigino ili wakitoka watoke pamoja. Na hii vita ilianzia kule tumboni, walianza kushindana nani atangulia kutoka. Maana anayetangulia kutoka ndio mrithi. Kwenye kanuni za Kiyahudi, kanuni za Kiafrika unarithi wote, lakini kwenye mgao mkubwa kwa Afrika, mkubwa ndio anapewa nyingi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio anapewa na kigoda, si na nini na nini, anakabidhiwa, sina mkuki, sina madude gani, mkubwa hasa wa kiume. Lakini kwenye kuzaliwa inaonekana yule ambaye hayuko kwenye mpango ndiye anatangulia kutoka. Na wakati wakiwa watu wakubwa, pamoja na kwamba walitoka na yeye Yakobo alitoka amemshikilia mkono, anatoka Esau na yeye Yakobo anatoka, mkono wake unatoka, maana wametoka wote pamoja.
Lakini alilazimika anunue uzaliwa wa kwanza kupitia chakula ili kurudisha mpango wa urithi wa mzaliwa wa kwanza. Alilazimika agharimie chakula, ampe kaka yake, amuuzie uzaliwa wa kwanza, auze ule urithi ili Yakobo aingie kwenye mpango. Ilikuwa ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ngoja nikuambie, usifikirie unaweza kuufikia mpango wa Mungu juu ya maisha yako na kufanya mambo ya ajabu bila gharama, bila kuingia kwenye vita. Hiyo kitu haipo. Sasa unapokuwa haukui, unapobaki kuwa mtoto, ndivyo ambavyo anachelewesha mpango wa Mungu juu yako. Ibilisi anakuwa na haki ya kushikilia vitu vyako. Ibilisi anakuwa na haki ya kukalia apendavyo, kwa sababu wewe bado ni mtoto. Mtoto silaha yake ni kulia, na ndivyo na wewe unavyopigana. Hello? Silaha ya mtoto ni kulia, na wewe ndivyo unavyopigana. Lakini kawaida ukilia si mpaka wakuhurumie. Sasa ukikutana na makatili kama lishetani litakuhurumia? Unalia kwa lishetani. Kutana na majitu makatili kama lishetani, alafu unalia kwa hilo. Halo. Sasa unaona walianza kupigana na kaka yake kule kule tumboni. Walianza kushindana kule kule tumboni. Na Mungu anamwambia yule mama, anamwambia sikiliza, mataifa mawili yako tumboni mwako, wanashindana, wako tumboni mwako. Taifa moja litakuwa hodari, na asema na mkubwa atamtumikia mdogo. Wameanza lakini kupigana wapi? Tumboni. Nani atangulie ili aingie kwenye mpango? Usifikiri hali unayoiona leo unapitia, usifikiri ni hali iliyotokea bahati mbaya. Ni mkakati katika ulimwengu wa roho, mkakati wa miungu kukuzuia usifikie ile furaha na raha ambayo Mungu alikusudia. Sio kitu ambacho kinaweza kikakuachia chenyewe kwa sababu kimechoka kukushikilia. Kukuachia maana yake ni kuuachia mpango wa Mungu, kitu ambacho Ibilisi hawezi kukubali hata siku moja. Mbona Esau hakumwachia Yakobo kirahisi? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika kipindi cha kuingia kwenye mpango. Isaka anataka kumbariki sasa mtoto wake wa kwanza, aachilie baraka juu yake. Nataka nikwambie hivi, kafanyika mkakati, akalazimika Yakobo aingie kinyume ili kuwahi ule, vinginevyo ungeenda. Mama anamwambia sikia, nimesikia baba yako anakwenda kumbariki kaka yako, yeye atachukua urithi. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ameupata ule mpango toka siku ile, anaomba, alisema mkubwa atatumikia mdogo. Akasema sikiliza, lakini baba yako anachotaka kufanya, anataka kumpa ile nafasi kaka yako. Pika chakula kizuri mpelekee baba yako akubariki, ili akuingize kwenye mpango. Asema akinigundua atanilaani badala ya kupata baraka. Asema laana na iwe kwangu. Maana alikuwa anajua mpango wa Mungu, hakuna anayeweza kuruhusu laana ipite hapo. Halo? Na yenyewe akapenya, akapata ule mbaraka, akarudi kwenye mpango. Mkubwa atamtumikia mdogo, kwa sababu kwa mdogo ndiko liliko taifa la Israeli. Lakini haikuwa rahisi.
Kwa hiyo usije unajiuliza maswali kama ndio hivyo, mimi mbona niko hivi? Mbona mimi napitia haya? Mbona mimi nakutana na changamoto za aina hii? No! Sikiliza nikwambie, hakuna kusudi wala mpango ambao unaweza kupita kirahisi rahisi tu mashetani wanaangalia. Kila ufalme unakuhitaji wewe. Iwe shule, iwe nini, iwe nini, chochote kile ambacho kinaweza kuwezesha mpango wa Mungu, kusudi la Mungu lipitie kwa hicho kitu. Ukianza kwenda kwenye hatua za kukiendea, nataka nikwambie vita yake sio ya kawaida. Hello. Kwa hiyo unaona hapa Isaka anazaa hawa watoto wawili, lakini Biblia asema mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo wakiwa tumboni. Lakini anayetangulia kuzaliwa Esau. Na kwenye kanuni ya kuzaliwa lazima mkubwa ndiye atawale. Ibilisi anashindana na ule mpango. Maana alipaswa tu azaliwe wa kwanza Yakobo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe kitu hiki ambacho kiko kwenye familia zetu. Unaweza kushangaa kwenye familia ya watoto 6 anakuwepo mkubwa. Na mkubwa ndio lango, si ndio? Lakini unaweza kushangaa huyo mkubwa ana mambo ya ajabu ajabu kweli. Ajabu ajabu tu. Sasa unashangaa anapatikana mdogo, mdogo ndio ana busara, ndio anaweza kuwaunganisha watu, ndio anaweza kufanya vitu kwenye familia, mdogo. Lakini mkubwa yupo yupo tu, alafu ndio mpinzani mkubwa kweli, anaweza kushambulia hata hako ambako kanafanya vizuri huko kwenye familia. Ndio sijui namna gani, hata kama ufanyeje mimi ni mkubwa tu. Ulevi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua nini? Kwa nini? Yule alitangulizwa kwa makusudi ili kuzuia kwenye lango la baraka za familia, ili akae pale kama komeo la ibilisi, likae pale. Na ukiwa mzaliwa wa kwanza, jipange sana kupambana. Ujipange kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na neema ya Mungu na vita utaipata kubwa. Vitu vingi vitakukera ili kukutoa kwenye position. Inabidi utulie pale. Kwa sababu lango likiwa wazi linaweza kuruhusu konokono na mijusi na vitu vikaingia. Lango likifungwa linaweza kuwa ulinzi, lakini pia likifungwa linaweza kufungia vitu vichafu vikakaa huku visitoke vikasumbua familia. Kwa hiyo kuna mawili, umefungia vitu gani au unaruhusu vitu gani vinaingia? Kwa sababu umebeba mpango wa familia. Sasa bahati mbaya kama ulipenyezwa ili kuwa shida, unaweza kuwa shida kwenye familia, unaweza kuwa tatizo. Hello? Wewe hujawahi kuona kaka mkubwa ndo anakaa kwa mdogo wake? Yaani kaka mkubwa ndo anakaa kwa mdogo wake, anasimamia matrekta. Ni kwamba huyu alitangulizwa tu. Usikubali, kama wewe ni mkubwa usikubali hiyo kitu hiyo, usikubali hiyo. Hebu sema sikubali. Kuna watu wanasema kwa jina la Yesu shindwe kabisa. Sikiliza bwana, unajua mimi nawafundisha kweli. Nawafundisha kweli. Na ukiwa na akili ukichukua, ingia ufanye hatua, utaanza kuona maisha yako yatakavyobadilika. Mwanzo 38, 27 mpaka 30. Haleluya.
Hapa inazungumza habari ya dada mmoja anaitwa Tamari na maisha yake katika nyumba ya wakwe zake, mkwe wake Yuda. Sikiliza, Biblia inasema ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwepo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ngoja niiweke vizuri. Yule ambaye hakuwa kwenye mpango alitoa mkono. Nisikilize vizuri. Wakafunga mkono kwamba huyo ndio wa kwanza katangulia kutoa kiungo wapi? Kwa hiyo ndio mkubwa. Wakategemea atazaliwa wa kwanza akiwa na kitambaa. Ghafla akatoka Peresi ambaye hakufungwa nini? Kitambaa. Sasa wakasema huyu ataitwa Peresi aliyetangulia kutoka hajafungwa kitambaa, kwa sababu aliyetakiwa azaliwe wa kwanza ni yule aliyefungwa nini? Kitambaa. Ilikuwaje? Yule ambaye hakuwa kwenye mpango, yeye alitangulia kutoa mkono kwamba yeye ndo atangulie kutoka, alafu anazuia huyu ambaye alipaswa atangulie, akarudisha mkono. Lakini huyu Peresi akatumia nguvu zake kutoka kwa nguvu, hana hata kitambaa. Na huyu kisoma kwenye ukoo wa Yesu ndo anatokea kina Boazi, anazaliwa Yesu, anazaliwa Daudi mwana wa Yese. Lakini hakutakiwa yeye atangulie kuzaliwa, alitakiwa atangulie yule aliyefungwa nini? Kitambaa. Lakini akaona upuuzi huu, huwezi kunizuia mimi nachoropoka. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye ulimwengu ule wa ufalme ule mwingine walikuwa wamepanga kwamba huyu Peresi hataki kutangulia kuzaliwa, atangulie huyu ambaye asingebeba ule mpango. Kwa vita yako haijaanzia hapa hapa unapoiona hapa. No. Kama pigana vita kwa juu juu kwa kutazama haya ya hapa yanayoonekana hapa leo, usitegemee kushinda. Utabaki mtu wa kawaida. Na Mungu hajakuumba uwe mtu wa kawaida. Amekuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Unaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Lazima ukubali kwamba maisha unayoyaishi na mimi ninayoyaishi sio viwango vile ambavyo Mungu amekusudia. Kuna mahali fulani tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, inawezekana umekaa hapo na majonzi moyoni mwako kwa sababu kuna mambo fulani ambayo ulitarajia yatokee, hayatokei. Nataka niseme hivi, hayo unayoyahuzunikia haukupaswa kuyahuzunikia. Unatakiwa uingie kwenye vita uyapiganie, kwa sababu ni haki yako kuyapata. Na mpango wa Mungu hakuna anayeweza kuzuia. Lakini kuna jitihada zinatakiwa, kuna maamuzi unapaswa uamue, lakini kuna kutembea kwenye kanuni. Kuna mtu analia na hali fulani anayopitia, lakini pia hayuko tayari kutembea na mpango wa Mungu anaotaka. Hataki kuenenda kama Mungu anavyotaka aenende. Lakini hapo kuna mambo anatamani yawe, hayawezi kutokea. Hayawezi kutokea. Mungu akisema hivi, wewe unaenda hivi, lakini unatamani uwe mtu wa aina fulani. Lakini Mungu akisema watu wa aina hii huwa wanaishi hivi, unatakiwa kuishi hivi, unatakiwa kufanya 1 2 3. Wewe unasema mimi nitafanya hivi, nitaishi hivi, lakini nataka niwe mtu wa aina fulani. Hauwezi kwenda. Hauwezi kwenda. Lazima utembee kwenye kanuni.
Kuna mambo ambayo unayakwepa, ni wajibu wako kwa Mungu. Hayo mambo yanakuondolea uwezo na mamlaka uliopewa na Mungu, yanasitisha kusudi, na ibilisi anapata nafasi ya kushikilia maisha yako mpaka utakaporudi ukae kwenye taratibu na kwenye lile kusudi ambalo lina mpango kamili wa namna ya kuishi. Ndio maana nilisema mwanzo, unaweza ukawa unaomba na mbingu zikanyamaza. Halo? Mbingu zikanyamaza. Ukiomba maji lazima ukakae kisimani. Sawa jamani? Yesu alipokutana na yule mwanamke Samaria, alikwenda kisimani wanakochota, sema naomba maji. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kwenda mahali ambapo hakuna chemichemi ukategemea kujaza kiriba. Kila kitu kinapatikana mahali fulani na kwa kanuni fulani. Maisha unayoyataka yana kanuni. Na nataka nikwambie, kutembea kwenye kanuni, hata upande wa ufalme wa giza wanatembea kwenye kanuni. Hello? Hello? Hata wakitaka yapatikane yafanyike maajabu, watembee kwenye ungo, wanawaambia lazima wavue nguo za kawaida. Si ndio? Ukisema aibu, hauendi na ungo. Sio kweli? Mtu yuko kwenye ungo kavaa tu suti kama ya kwangu. Ungo haukubali kwa sababu sio kanuni. Ngoja niseme. Ndio. Sikiliza nikwambie, kila hatua ya maisha unataka kuingia, Mungu akufanye kama alivyokusudia, akufikishe kule anakotaka. Lazima utembee kwenye nini? Kwenye kanuni. Sikiliza, hata hao wa nguvu za giza wanafanikiwa kwa kutembea kwenye nini? Kwenye kanuni. Sasa unavua nguo zote, alafu unaenda kuoga njia panda. Watu hawakuone, wewe tu ndio utakuwa unawaona. Anakwenda anavua, anaanza kuoga. Ukisema we, wakiniona, giza linakukataa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila maisha yana staili ya kuyaishi ili uweze kufanikiwa katika maisha hayo. Hapa ndipo kanisa limepigwa chenga. Tunataka kuwa watu wa aina fulani, lakini hatuko tayari kutembea kwenye kanuni ambazo Mungu anataka tuzitembee. Hatuwezi kufika. Kwa sababu maajabu yaliyo ndani ya mwanadamu yanaweza kutokea na kudhihirika ikiwa tu Mungu aliyeyaweka ndani ya huyo mwanadamu hayo maajabu ana ushirika na huyo mtu. Ndio maana anasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Naomba nimalize kwa kusema neno hili. Mungu yuko tayari kutusaidia. Yuko tayari kubadilisha maisha yetu. Yuko tayari kudhihirisha yale maajabu yaliyoko ndani yetu. Lakini anataka tuishi kama anavyotaka na tufanye vile anavyotutuma tufanye. Ngoja nikwambie hivi. Hivi unafikiri we Mungu anapotaka kufanya mambo fulani kwenye maisha ya mtu, anataka kumfurahisha au anataka atukuzwe yeye?
Tulipoumbwa tangu asili, Mungu alikusudia mambo mema fulani tuyafanye, lakini baada ya kuwa watu wa aina fulani, maisha yetu yamwakilishe yeye. Sisi ni mawakili, yamtukuze yeye, yampe utukufu yeye. Kwa nini? Unajua kuna watu hawawezi kuishi na hali fulani ikadumu kwenye maisha yao, hata kama Mungu amewatoa mahali fulani na kuwaweka kuwa watu wa sura fulani, maisha yao yanapokuwa hayamtukuzi Mungu, wana backslide kutoka kwenye hizo hali, wanarudi nyuma. Mungu anagairi. Kamuulize Eli. Mungu anamwambia Eli, ni kweli niliapa kwamba hatakosekana kuhani katika nyumba yako, lakini jambo hilo nalinipotelee mbali juu yao. Wanaoniheshimu nitafanyaje? Nitawaheshimu. Wanaonidharau nitawahesabu kuwa si kitu. Hapo ndipo penye shida. Hapo ndipo penye tatizo hapo. Katika vipaumbele vyako Mungu ni namba ngapi kwako? Katika vipaumbele vyako. Shida inaanzia hapo. Unaweza kukuta katika vipaumbele vyako Mungu anakuwa labda ni watatu. Kwa vitu vya Mungu unavifanya kama vitu vya ziada tu baada ya mambo uliyoyaweka kipaumbele kwanza. Mungu aonyeshe maajabu ili iwe nini? Ananyamaza. Kwa sababu hata akifanya mambo makubwa kwako yatakuwa yanatengeneza utukufu wako tu, yatakutengenezea heshima wewe tu, hayatampa heshima Mungu wala hayatamtukuza Mungu maisha yako, hayatabeba utukufu wa Mungu ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Afanye ya nini? Tunavyoitwa hapa duniani, kama kuitwa kwetu kunamtukuza Mungu, tutaendelea kupanda kupanda na kukuzwa na kufanikiwa na kuinuliwa na kuinuliwa. Tusipomtukuza Mungu tunabaki au tunarudi chini. Tumeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Maajabu yaliyoko ndani mwetu ni kwa utukufu wa Mungu. Angalia maisha yako yanamtukuza Mungu kwa kiasi gani. Nimesema sana sasa juu ya vita leo. Miungu walianza kuinda maisha yako kabla hujazaliwa na ulipokuwa tumboni kwa mama yako. Kwa maneno mengine, lazima ujue una vita ambayo unapaswa uishinde ili Mungu akuweke kwenye nafasi. Usilie. Silaha ya machozi inawapaswa wenye haki kwa ajili ya kumsihi Mungu, lakini silaha ya machozi mbele ya shetani haimsumbui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana wa Ufunuo, Biblia inasema alipofunuliwa kitabu kimekosa mtu wa kukifungua, alilia. Malaika akatokea akasema, usilie, yuko Simba wa kabila ya Yuda. Haupaswi kulia wakati utakao upigana. Haupaswi kupigana wakati unatakiwa umlilie Mungu kwa ajili ya kusema naye. Lazima ujue kupambanua hivyo vitu. Kwa sababu kuna kulia kwa kujihurumia tu. Unataka uhurumiwe. Ibilisi hawezi kukuhurumia. Kuna kulia kutafuta uwepo wa Mungu na kumlingana Mungu ili Mungu aachilie nguvu za maishani mwako, ili Mungu aachilie uwepo wako utembee katika uwepo. Lakini kuna kulia kwa kutengeneza na Mungu ili uwe salama na Mungu, ili uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Lakini ukilia wakati uko vitani, hakuachii. Hiyo ni silaha ya mtoto. Lakini sikiliza nikwambie, unapoingia vitani Usilie kwa kuhurumiwa, unataka kuhurumiwa na shetani. Kilio chenye nguvu ni kile unachomlilia Mungu kwa ajili ya kumlingana Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Sio kilio cha kulia kwa sababu shetani kaniga sana, tumbo langu limenishika, unalia. Shetani hakuhurumii. Mama tu mzazi akisikia unalia ndo anaweza kutoka kule jikoni akaja akakuhurumia, lakini sio shetani. Usilie. Ingia vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu hesabu, umelia miaka mingapi? Mbona shetani hajakuhurumia? Halo? Hebu badilisha ili uvuke hapo. Yako mambo makubwa ambayo yako mbele yako Mungu anataka kuyaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine huwa wanakasirika shetani anapopitisha vitu vyake kupitia watu fulani, wanaanza kupigana na hao watu. Hutakaa ushinde. Usiwachukie watu unaoona kwamba ndio shetani anapitia kwao. Nyuma yao kuna roho. Utaendelea kuwachukia sana kama hushughuliki na ile roho iliyo nyuma yao, wataendelea kuwa kero kwako, kwa sababu mpaka siku itoe ile roho iliyoko ndani mwao, ndipo watu wale watakaopokuwa marafiki na ndugu. Lazima ufikiri kinachomfanya awe tishio juu yako ni kitu gani, shughulika na hicho. Lazima tupenye, na kupenya inawezekana. So tunamwamini Yesu aliyepenya. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchungu wa kuumwa tumbo na kuna utungu wa kuzaa mtoto. Hebu kuwa na utungu wa kuzaa mtoto, usiwe na uchungu wa kuumwa tumbo, kwa sababu uchungu wa kuumwa tumbo huwa hauzai. Sinazungumza fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana mzigo na maumivu mioyoni mwao mpaka wamepata pressure na vidonda vya tumbo, lakini hawapati majibu, wanaishia kupata vidonda vya tumbo. Hebu geuza hayo maumivu yafanye kuwa silaha ya kupigana vita na yule anayesababisha hayo mapito anayopitia, kwa sababu kuna mpango wa Mungu juu yako. Kinachoshambuliwa sio wewe, kinachoshambuliwa ni ule mpango. Na Biblia imeweka wazi mpango wa Mungu hakuna anaweza kuubatilisha, lakini unaweza ukachelewa sana ukiendelea kulia na kusononeka na kukata tamaa. Acha kulaumu watu wengine, wao sio sababu ya wewe kupitia hapo. Muda wangu unanisubiri, Jumapili ijayo tutakutana. Kuna mambo mazito sana Mungu ameweka moyoni mwangu niseme na wewe. Simama kwa miguu yako. Jesus. Jesus. Umri wa mtu huwa unasogea kadri siku zinavyokwenda. Kuna watu ambao Ibilisi huwa anasogeza miaka yao. Hawezi kuvuruga lile kusudi, lakini anasogeza miaka yao. Ulitakiwa kula mema ya nchi ukiwa na miaka 40, lakini adui anasogeza, unakuja kuingia kwenye kula mema ya nchi ukiwa na miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na miaka 70, ukiwa na nguvu, anakuhesabia ule mema ya nchi ukiwa na miaka mingapi? 10 tu, halafu ufanye nini? Uondoke. Usimchekee shetani. Nyosha mikono yako juu namna hii.
Asante Yesu kwa uaminifu wako. Sema, Bwana Yesu, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nilijulikana tangu asili. Tangu asili nilichaguliwa kuwa mtu wa kusudi ili kulitimiza kusudi lako. Miungu walifuatilia maisha yangu tangu tumboni mwa mama yangu, walishikilia haki zangu tangu tumboni mwa mama yangu. Kwa damu ya Yesu, enyi miungu, nimeshajua haki zangu, nimeshajua mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hata kama nilikabidhiwa mikononi mwenu nikiwa tumboni kwa mama yangu, navunja huo mpango, navunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu. Kwa nini mtu huyu aishi hivi? Kwa nini mtu huyu awe hivi wakati umeahidi mambo makubwa juu ya maisha yake? Kwa nini mtu huyu apite hapa? Wewe ni kweli na njia, wewe ni uzima, wewe ni nuru, wewe ni taa. Yehova, neno lako ni taa, kila siku linasema na mtu huyu. Adui amepofusha macho yake, adui ameshikilia utukufu wa huyu mtu. Umenituma niseme naye, umenituma nifungue fahamu zake, kwa sababu nawaza mawazo mema kwa ajili yake, kwa sababu nalo kusudi juu yake. Jitukuze, jifunue mpango wako juu yake, uweke wazi kwenye ufahamu wake, kwenye akili zake. Mpe na nguvu kwa ajili ya kushinda mikatale iliyoshika maisha yake, nira iliyojiunganisha na maisha yake, ikatike, ivunjike, iharibike, iharibike kwa jina la Yesu Kristo. Hapaswi kuishi maisha haya anayoishi wakati damu yako Yesu inanena mema. Hapaswi kukaa kwenye maisha haya wakati Yesu ulimkomboa, ulimnunua. Mungu, achilia neema yako katika ufahamu wake, ajue namna ya kupigana, ajue namna ya kuingia na kutoka. Rabo shaita raba sekei. Miungu sikia, enyi miungu sikieni. Mlishindana na huyu mtu toka tumboni kwa mama yake, mkashindwa. Ameupokea wokovu kupitia damu ya Yesu, amenunuliwa, hamtaweza kushindana naye. Neno la Mungu lina nguvu kuliko nyinyi. Achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni maisha yake. Rabasheke rabos Riko ndorobo sheke. Mizimu mlimuita kwa jina lenu akiwa tumboni kwa mama yake. Riko shaka raba seke. Riko robo shaka. Randa raba seke. Karaboko sheke. Nalifuta hilo jina kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna jina wanalokuita kule kuzimu. Sema kwa damu ya Yesu nalikataa hilo jina, wala sitatumika huko.
Kwa damu ya Yesu, wala hamtaniona huko. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa, ninawakataa, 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 nayakataa maagano yenu, navunja agano kati ya mimi na nyinyi kwa damu ya Yesu. Ninatangaza Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye ndiye Mungu wa kweli, ndiye nitakayemtumikia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, tulia. Kuna nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida. Kuna watu walikuwa wameshikilia, wanatamani hata kumtumikia Mungu wa kweli, lakini kuna eneo wanavutwa ambalo silo wanalolitaka. Kuna mahali wangependa wamtumikie Mungu kwa viwango, shetani anashikilia uwezo, shetani anashikilia nyenzo zao, hawapati upenyo. Mungu anataka kukufungua. Ndio. Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini uwe kwenye shida hiyo? Kwa nini ukae hapo? Kwa nini ugumu huo? Kwa nini ugumu huo ukuandame wewe? Rika raba sheke. Yesu Kristo ni nguvu. Mungu wetu ni nguvu. Adui ondoka, adui ondoka, adui ondoka, adui ondoka. Adui ondoka. Achia kile ulichoshikilia. Achia ulichoshikilia. Achia. Kama umeshikilia mwili wake, kama umeshikilia kazi za mikono yake, mikono hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Wewe ni mtu mkubwa uliyeheshimiwa na Mungu. Leo umedhalilika, leo umedharauliwa, leo unaonekana duni. Wakati mwingine unakuwa omba omba. Haukupaswa uwe hivyo. Umeshikiliwa, umeshikwa. Adui lazima aachie maisha yako. Achia adui kwa jina la Yesu. Achia. Mungu anataka kuweka kwenye nafasi. Inawezekana unanisikiliza kupitia YouTube. Mungu anataka kuweka kwenye nafasi. Ni kweli walikushika toka tumboni kwa mama yako. Ni kweli walikamata maisha yako toka tumboni kwa mama yako. Hebu sema maneno haya, tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, leo hii kuzimu wasikie, anga lisikie na nchi isikie. Kuanzia sasa lile agano lililofanywa nikiwa tumboni kwa mama yangu nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu. Mikono ya adui iliyonishika toka tumboni kwa mama yangu na ikatwe kwa jina la Yesu. Wanakuachia, wanaondoka, usiogope. Kama umemaanisha, wanakuachia, wanakuachia. Adui ulimuona wakati ameshikamana na kitovu cha mama yake, naitenga nafsi yake, naitenga nafsi yake na mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kitovu chake haitakuwa kongwa la kushikilia maisha yake kuanzia leo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Namtenga na hilo agano. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Hebu sema amen.